As we know, tarehe 28 Diamond Platnumz alianza safari yake kutokea jijini Dar es Salaam kuja Kigoma kwa ajili ya tamasha lake la miaka 10 ya Diamond Platnumz. As we know, wasanii wengi wamefanya hivi, kama pia naye msanii Alikiba ni mmoja kati ya msanii ambaye alishatoa shukrani kwa miaka 17 ya muziki wake, na leo tupo Kigoma kwa ajili ya Diamond Platnumz. So hizi ni shukurani na shukurani zinatoka kwa watu tofauti tofauti ikiwemo mashabiki zake na viongozi wake. Hapa tupo kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, au sio? Diamond Platnumz pia amekuja kutoa neno lake akiwa na timu yake nzima ya wasanii ambao wamepata bahati ya kuongozana kutoka Dar es Salaam kwa treni mpaka Kigoma. Bana, kuna vitu vingi vinaendelea. Hii ni Umoja TV, bado inakupa update zote za kijanja, inakupa matukio yote ambayo yatatokea Kigoma. Na kesho tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 ndio ile safari yetu ya mwisho ya miaka 10 ya Diamond Platnumz, tunaenda kuimalizia pale viwanja vya Lake Tanganyika. So nachokusii tu usitoke Umoja Online TV ili kwa update zote. Mimi naitwa Kendrick.
Jamani, mwisho hapo hapo.
Kamati ya usalama mkoa. Picha ya kamati ya usalama mkoa. Mkuu mkoa. Kamati ya usalama mkoa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.